Shosh Chira, either build that house or return our money.
Babake Iano amekuja akaongea yake yote mpaka Iano akaconfirm. Sasa nyinyi wale wa kutafuta wakufi, endeni mchimbue mkufi mkitaka, mtafute yule mwenye alimuua, mchukue fingerprint zenyu, mkitaka mfukue mpeleke mochari tena mfanye mazishi fresh.
Oh my God.
Baba T Defenders, kaeni rada and here we go.
Nyanya mzee, unaanza kuja kuexpose familia yako, putting it on the limelight on social media. Nobody on sound mind can do that. Sai, if Baba Talisha now, right now, and I'm not saying this because it is me who caused it, but if he sinks into depression, sure she will be the first person to be blamed.
Utaoa hapa kwa TikTok. Utapata kasichana kazuri hapa kwa TikTok.
Hata hapa TikTok ndio upate bibi mzuri ama bwana mzuri, kwanza lazima mjuane.
Usiniambie lazima watu wajuane, hakuna mambo ya kujuana. Mkipendana mmependana, mpelekane kupelekana.
Hello guys, welcome back to our today's video episode, and as you can see today, leo niko shambani. Leo nimekuja shambani kutulia huku, lakini juu nyinyi mme request na kazi yangu ni kudeliver, mme request niwaletee chai ya yule shosho wetu. Sasa ndio maana niko hapa. And before we continue, make sure subscribe, hit that notification bell ndio video nyingine ikitoka hivi ukuwe wa kwanza kuiona. Anyway, tuende nalo tuone ni nini kinajiri.
Breaking news.
Get ready, get ready, get ready.
Finally, ombi langu limesikika.
Ombi gani hilo?
Nilikuwa nataka Baba Talisha ajiuzulu kwa hiyo familia ya Wakikuyu.
Kuna watu hatujui maana ya kujiuzulu. Hebu tumia another word.
Atoke yo. Finally Baba Talisha ameshasema ametoka. Mimi hiyo nimefurahia, nikasikia vizuri, Nikacheka.
Allah!
Oh my God.
Peter Kioi, asante sana kwa maswali. Sijui huyu Peter ni mbaye Ernest. Sijui ni mbaye Amarula. Sijui ni mbaye John Walker.
Ah, you are deceiving.
Peter Kioi, niambie pombe yenye unataka. Niambie mzinga gani unataka. I will stand with you na nitakununulia mzinga.
Na mbona umeinsist kumbaia mzinga huyu Peter Kioi?
The question yenye umeuliza Baba Talisha, hakuna mtu yoyote angemuuliza hiyo maswali.
Oh my God. Wow.
Na umemuuliza question zenye watu walikuwa wanaulizana kule nje.
Nice.
Na Baba Talisha ameanza hizo question zote.
Makofi.
Lady Jacqueline, God bless you. Niko na reason why nakwambia God bless you Lady Jacqueline. Umekuwa pale kwa question. Big Daddy same same. You understand?
Hiyo ni Kiingereza tupu.
But mimi nimefurahia tu sana vile Baba Talisha amejiuzulu kwa Wakikuyu. Alafu kitu ya furaha ni babake Iano amekuja akaongea yake yote mpaka Iano akaconfirm. Sasa nyinyi wale wa kutafuta wakufi, endeni mchimbue mkufi mkitaka, mtafute yule mwenye alimuua, mchukue fingerprint zenyu, mkitaka mfukue mpeleke mochari tena mfanye mazishi fresh.
Oh my God.
Maisha ni yenu. Nyinyi hiyo fanyeni ma DCI wa kuangalia wenye waliua Chira. Hasa hiyo kazi tumewapea. Lakini ile kazi kubwa tulikuwa tunangojea, Baba Talisha amemaliza. Congratulations Baba Talisha kwa kutoka hapo, and congratulations Peter Kioi kwa kuuliza hayo maswali. Kwa sababu mahali tulikuwa tumeelekea mtu mmoja angekufa tena.
Mbona unasema mtu mwingine mmoja angekufa?
Chuki yenye ilikuwa pale. But anyway, niko na udaku.
Enyewe si uongo, uko na udaku. Guys, the tea is becoming hotter and hotter.
Kwa nini waliguza pesa ya nyumba?
Waulize kwa nini waliita Susu kwa banki wakaenda na simu yangu waka withdraw pesa ya madeni, ati nilipe madeni, ati wanashikwa Kasarani police station wanapiga simu.
Ati wanaitwa huko Kasarani police station, ati mama wa kupika kuna deni yake iliwachwa hapa, matende nini, viti nini, nililipa madeni. Na deni nyingine ya Baba T 200,000 nilimlipa.
Alikwambia na kukopesha kipanga matanga ama alikwambia na kusaidia?
Na mimi tukienda kwa gari, mimi sidanganyani. Tukienda hivyo akiwa tukitoka mahali, anaambia shosho, unajua mimi natumia pesa yangu ya mfuko yangu. Karibu 200,000. Nikamwambia Mungu atakubariki. Kumbe ni ujanja. Watanilipiza hiyo pesa.
Walikuwa nasema Mungu atakubariki gaifa hapa.
Mungu akubariki.
Baba T Defenders, kaeni rada and here we go.
Nyanya mzee, unaanza kuja kuexpose familia yako, putting it on the limelight on social media. Nobody on sound mind can do that. Sai, if Baba Talisha now, right now, and I'm not saying this because it is me who caused it, but if he sinks into depression, sure she will be the first person to be blamed. You are lying before our eyes. The first lie, point clear. You said wewe si maskini. Kwa nini tulikuwa tunakulisha?
My lord.
Unga ulikuwa unapikia umbwa ama watoto?
I wonder.
And this is my letter to Shosh Chira. According to the Penal Code, Section 389, it says this: any person who by any false pretense and with intent to defraud obtains from any other person anything capable of being stolen or induces any other person to deliver to any person anything capable of being stolen is guilty of a misdemeanor and is liable to imprisonment for 3 years.
That is a miracle. I can't accept that.
Shosh Chira, that money belongs to the public. That is the bitter truth. It is public money that was contributed for a certain cause. And the cause was building you a home. That was the cause. First and foremost, you lied to us that Ian had no parents. Tukachanga, akachangiwa pesa mpaka ya school fees. Akalipiwa school fees. That is a crime. That is acquiring money via false pretenses.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
So Shosh Chira, either build that house or return our money.
Hapa kimeumana. Anyway, acha tuendelee naye tusikie pasta wetu wa TikTok anasema nini.
Rais sijaoa.
Pasta, unakosaje bibi?
Nilikuwa nimeoa Betty Bayo, tumezaa watoto wawili na yeye, Sky na Dani. Sky yako Amerika.
Naye Dani?
Dani anasoma. Saa hii mama yao amenipigia simu akaniambia mtoto anataka school fees. Kamuuliza pesa ngapi? Akaniambia 300,000.
Okay.
350. Mtoto wangu kijana namlipia school fees 350,000.
Kwani ni shule gani hiyo wanafunzi wanalipa pesa mingi hivyo?
Private school.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Sasa issue yako ilikuwa gani?
Saa hii nataka kuoa tena. I want to marry.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Saa hii bibi atoke wapi pastor surely?
Na nitaoa hapa kwa TikTok.
Uko sure hii TikTok unaweza pata bibi mzuri mwenye hana sarakasi mingi?
Believe me, nitaoa hapa kwa TikTok. Nitapata kasichana kazuri hapa kwa TikTok.
Hata hapa TikTok ndio upate bibi mzuri ama bwana mzuri, kwanza lazima mjuane.
Usiniambie lazima watu wajuane, hakuna mambo ya kujuana. Mkipendana mmependana, mpelekane kupelekana. Mkiwezana sawa, mkishindana ni sawa. Nakuja tu hapa kwa TikTok nasema mimi nilikuwa nimeoa huyu na tumeshindana, hatuelewani. Na tunawachana hivyo. Lakini si nikae kwa ndoa nikufie kwa ndoa ndio nifurahishe watu eti mimi ni pastor. Mimi ndio nitakufa, sio Mungu atakufa. Kwa hivyo nitaambia Mungu, Mungu umenipatia huyu mtu, tumeachana. Wewe Ngai wema tuine, mimi niko hapa duniani. Mungu wewe uko mbinguni, mimi niko duniani na sitaki kukufa. Huu ndio tunaishiki naye na nimeona ni kisirani ana wasimu zake, anakuaga wasimu usiku na atakuja niua. Tumeachana kwa heri, kwa heri mami. Tunawachana moja kwa moja mbele ya watu.
Yaani hadi uogopi vile watu watasema na wewe ni pastor.
Mimi siogopagi, maana hata ni saa hii ninaogopa. Hakuna mtu ananitumia sadaka. Wewe umenitumia sadaka wewe?
Pasa kai, ogopa, ogopa usiharibu jina. Sasa juu niko na jina nzuri napata nini?
Oh my God.
Watu wasikwambie tunaharibu jina, waulize hata afadhali Choku huyo. Anaongea ukweli, alisema yeye ni chapati pindua.
Anyway guys, thank you for watching that video. Make sure umesubscribe, like, share and also comment. Nimewaambia leo vile mnaona leo niko shambani. Leo nimekuja shambani. Unaona hapa kuna hii mti tunaita moso. Moso, mnajua pigeon peas? Ndio hii sasa.